Wamemtuma wawakilishi wao mdogo wetu na binti yetu Tumaini Mbembela, ambaye ndiye ametumwa kuleta vifaa hivi. Kama ilivyo adha na Biblia inasema, ndugu yangu ni nani na maumbu yake ni yupi? Tumeona si vema tukawaacha peke yao hawa watoto. Basi kwa niaba ya kundi hili, kabla sijakabidhi vifaa hivi, nimkaribishe Tumaini azungumze kidogo ili aseme ni nini, kwa sababu ni kawaida yao katika kutoa misaada hii.
Wakubwa shikamoni na wadogo habari za leo. Jina langu naitwa Tumaini Mbembela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nyumbani kwetu ni Ileje. Amen. Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba naongea nikiwa nyumbani Ileje ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mimi hapa mbele ninawakilisha ndugu zangu wengi sana tu ambao tuko pamoja kwenye grupu la WhatsApp. Kwa wale ambao wanatumia simu zile pana wanajua ninavyosema WhatsApp namaanisha nini. Ni grupu ambalo tuko pale ndani watu wengi ambao ni wazaliwa wa Ileje, lakini wengine sio wazaliwa wa Ileje, ni wafanyakazi ambao wako ndani ya wilaya yetu, lakini tuko nao pamoja kama familia. Siku ya jana wakati tumeona tangazo ambalo mkuu wa wilaya ameleta kuhusiana na tukio hili la leo, watu wakasema hata kama ni kwa kuchelewa, ni mchana tumeona tangazo, lazima tufanye kitu ambacho tumuunge mkono mkuu wetu wa wilaya kutokana na juhudi kubwa tunazoziona anafanya ndani ya wilaya yetu. Nadhani nyie wote ni mashahidi, ni ndani ya muda mfupi huyu mama amekuja, lakini ndani ya muda mfupi tumeona ni vitu vingi anafanya ndani ya wilaya yetu. Tukasema na sisi pamoja na muda mchache uliopo tumuunge mkono, na huu ni mwanzo tu mkuu wa wilaya. Ninaamini lile kundi umeliona na umeona wale watu wanapenda sana kufanya vitu vingi ndani ya wilaya hii, kwa sababu sio mara ya kwanza hapa. Kuna shule kadhaa zilipata matatizo ya kuezuliwa, lile grupu lilifanya changizo tukanunua bati, lakini vitu vingi nashindwa kukumbuka vyote, lakini tu niseme tuko pamoja na wewe mkuu wa wilaya, tuko pamoja na wilaya yetu. Tunawapongeza wote baba zetu, machifu, wachungaji, mashehe pamoja na wananchi wote ambao wako ndani ya wilaya hii wanaoiwazia mema wilaya hii. Matokeo yake ndio kama haya, tunaona viongozi wazuri wanaitwa ndani ya wilaya yetu. Haya maono ambayo mama huyu ameyafanya sio kitu kidogo. Mimi naamini kuanzia hiki kimefanyika leo, wale watoto wetu watapata msaada wa vitu vingi. Niseme tu nisiwe na mambo mengi sana ya kuongea, tukabidhi vitu hivi kwa niaba ya wenzetu ambao wamechangia jumla ya kiasi cha shilingi 600,000. Tulivyotoa ikawa imebakia 588,000 ambayo ndio imenunua hivi vitu ambavyo mnaviona mbele yenu. Mungu awabariki, naomba kuwasilisha.
Sasa naomba niwakabidhi uongozi wa shule, mratibu wa elimu maalum.
Jina naitwa Pendo Petson Miala. Hapo nyuma kuna watu walikuwa wakificha watoto walemavu, lakini kwa sasa elimu imeendelea kupita. Lakini mimi ninashauri kwamba wenyekiti wa vitongoji na kwenye mitaa inatakiwa wapewe elimu, kwa sababu huko ndiko kuna watoto. Kwa hiyo elimu zitolewe, watu wajue kwamba watoto walemavu ni watoto kama watoto wengine. Elimu itolewe, pia walimu wapite majumbani kuhamasisha kwamba mtoto mlemavu sio kwamba ni laana, ni kwamba ni mtoto kama watoto wengine. Walimu wapite pia kuhamasisha kwamba mtoto kilema pia au mlemavu anahitaji elimu kama watoto wengine.
Kitendo cha wazazi kuwaibua au kuwaweka wazi watoto ambao wana ulemavu au tuseme ambao wana shida kwenye maumbi, kwenye viungo vyao, mimi niseme ni jambo zuri kabisa, na wazazi wasiwafiche wale watoto. Mtoto anakuwa wa kwako peke yako akiwa yuko tumboni, lakini akitoka haijalishi yuko vizuri katika viungo vyake au hayuko vizuri kama ambao tumekuwa nao leo, Huyo mtoto sio wa kwako peke yako, ni mtoto wa watu wote, ni mtoto wa Wanaileje wote, ni mtoto wa Watanzania wote. Muweke wazi, usimfiche. Ndio maana unaona kama leo imetokea kwamba watoto ambao wamewekwa wazi kama hivi, tunaona watu mbalimbali Wanaileje wamefanya vile ambavyo wameweza kwa ajili ya kuwasapoti hawa wazazi, na tunachoamini kuanzia hapa bado kutakuwa na watu wengi ambao watatoa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwaunga mkono hao wazazi ambao wamekutana na changamoto kama hii. Sasa swali inakuja, wasingewaweka wazi, wangepataje sapoti kama hizo? Kwa hiyo mimi nafikiri hata huko majumbani kama kuna wazazi ambao wana watoto ambao wana shida kidogo kiafya, yani kiviungo, basi wawaweke wazi ili wale wenye uwezo wa kusoma waweze kusoma, lakini wasioweza kusoma lakini bado tu wajisikie huru kuonekana kwamba hawajajitenga mbali na jamii yao. Na ukizingatia serikali yetu imeweka sana kipaumbele watu wenye shida kama hizo, basi mzazi unavyomficha serikali itamuonea wapi? Mweke wazi ili aweze kusaidiwa na serikali yake, lakini pia na jamii inayomzunguka. Asante sana. Mimi nafikiri watu walikuwa wanawaficha watoto hao pengine ni kutokana na imani tu ambazo nafikiri hazikuwa nzuri. Mwingine alikuwa anaona labda akimuonyesha mtoto wake labda atachekwa, mwingine anaona akimuonyesha mtoto wake, yani hivyo. Kuna nafikiri tu ni issue tu za kiimani imani, na pia labda kama fedhea, mtu anaona kama fedhea. Hapana jamani, mimi nawapongeza kwa kinachofanyika sasa hivi. Wale wa zamani walikuwa wanawaficha watoto walifanya vibaya. Narudia tena, mtoto sio wa kwako, ni mtoto wa serikali, ni mtoto wa jamii nzima. Mweke wazi, usimfiche, ni mtoto wa Mungu hivyo hivyo alivyo, pamoja na madhaifu yake alionayo, kwa Mungu ni utukufu.
Kwenye risala hii imesomeka watoto wenye mahitaji maalum kwa wilaya Ileje ni zaidi ya 300. Na changamoto zilizoko hapa ni nyingi. Changamoto hizi nimezipokea. Kama serikali, kazi yetu ni kutatua changamoto na bila kusahau haki sawa na wale wengine ambao wanapata huduma ya elimu, afya na huduma zingine ambazo wanastahili hili kundi la watu wenye ulemavu. Ni kweli kuna changamoto nyingi, lakini serikali imeelekeza katika miundombinu ya shule zote zinazojengwa, katika madarasa na hata huduma za vyoo, mahitaji ya watu wenye ulemavu yamezingatiwa. Na bahati nzuri maafisa elimu wote wako hapa na wakuu wa shule. Jambo hili limezingatiwa, lakini pia kuboresha miundombinu katika maeneo yetu, hizi vituo ambavyo vina watu wenye mahitaji maalum. Jambo hili kama serikali tutaliangalia kwa upana zaidi ili na wao wajisikie wapo kama watoto wengine wanaosoma. Ulemavu sio mwisho wa maisha. Ulemavu haukumaanishi kwamba hawaruhusiwi kushiriki shughuli za kijamii. Ndugu zangu wananchi, niombe rai, hata hawa waliobainika kwamba wapo, tunajua wengi mnao huko nyumbani, waleteni. Serikali ina hela ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia hili kundi. Msiwafiche watoto. Mtoto huyo sio mali yako peke yako. Mtoto huyo ni mali ya kila Mtanzania. Ndiyo maana kuna watu wanaguswa, wanaamua kutoa huduma ili na wao wafurahie maisha kama wengine wanavyofurahia. Tunaomba maafisa maendeleo ya jamii katika maeneo yote ya wilaya Ileje niwaagize kwenda kuwatambua watu hao popote walipo, ili serikali iwe na takwimu sahihi katika kupanga mikakati ya kuwahudumia hili kundi. Lakini niwaombe jamii, tupeni ushirikiano kama serikali, kuanzia kwa muhusika mwenyewe ambaye ni wazazi wa kundi hili, aidha pia kwa mtu mmoja mmoja kama Wananchi, tuendelee kuwapenda watoto wetu, tuendelee kuwapenda watoto hawa. Ni watoto wetu na ni watu kama watu wengine.